Nasema niko na ushuhuda. Ni wakati wa ushuhuda hujafika. Tunasema amen. Mnanisikia wapendwa? Tony anasema ya kwamba alifika mahali akaambia Mungu, sasa nipe mji. Na nikapenda that point. Bwana nipe huu mji sasa. Nipatie huyu mji. Kwa sababu katika Mathayo 7 inasema tukiitisha chochote yeye atatupatia. Tukiomba neno lolote anasema yeye atatukabidhi. Tukitafuta yeye tutampata. So Tony anasema alifika hapo akasema, wa hii ni Katoroni. Katoroni by the way ni prayer center ya KAG kwa pale sehemu za Nithika. Yeah? Machakos. Akasema mimi na Katoroni nimechoka na hali zangu. Kazi sio fungu la kumi peke yake, although ni mzuri. Kazi sio kuja ibada peke yake, although ni mzuri. Kuna hiyo time yako na Mungu ya kuambia Ngai, nimechoka sasa. Mahali nimefika nasikia kama sasa sikubaliani na hali ninayoishi. Ken anasema alianza kwenda Katoroni. Na akasema kwa muda ambao alikuwa anakaa Katoroni hakuona mtu amekufa kwa kufunga na kuomba. Lakini aliendelea kusikia maushuhuda ya watu ambao wameomba. Nakwambia leo hii Ken alishuhudia kwamba last year mwaka wa COVID, ati kufunga ripoti ya kanisa lake iliweza kuinuka kidogo. Pigieni Bwana makofi kwa sababu ya hili. Lakini kabla hamjapiga makofi, nataka niwaambie iliinuka kutoka wapi mpaka wapi. Makoli wewe asife. Wewe unafikiria nini? 6,000. Ken anasema ya kwamba kwa miaka kadhaa, kwa sababu kanisa lake lilianza kuattract ma ministers, lilianza kuattract watu matajiri wa mji, kwa sababu aliambia Mungu nipe mji, na yeye Mungu akamsikia akampea mji. Matajiri, ma ministers wakaanza kuingia kwa kanisa. Na kama ilifanyika kwa Ken, hata kwako inaweza fanyika. Sasa hatupeani ushuhuda wa Paulo na Sila, tunapeana ushuhuda wa mchungaji wa KAG ambaye anasema ilianzia hapo nilipochoka na nikaona ya kwamba nimechoka na hali yangu, nitaenda mlimani, lazima Mungu anisikie. Haleluya. Anasema ati kwa miaka kadhaa amekuwa akifunga ripoti na milioni 40, pesa kidogo, 40 million per month. Lakini last year anasema ya kwamba ilipanda kidogo ikakuwa 60 million ripoti ya kanisa. Semeni amen. Sasa mnapigaje makofi na kawivu kawivu? Unajua saa zingine unaweza sikia ni kama hutaki kuhubiri habari za watu walio kwenye Bible kana kwamba wako mbali sana. Saa zingine hubiri kitu yenye tunaona. Mtu aseme amen. Ya kwamba kama Mungu anaweza badilisha kanisa la Tony from 40 million ripoti liende 60 million ripoti, hata wewe kaincome kako kanaweza badilika. Na kama hauamini, endelea kunyamaza, kwa sababu kunyamaza pia ni jibu. Nasema hata wewe ripoti yako inaweza badilika. Nasema ripoti yako inaweza badilika. Usiridhike na income ya 2000 kwa mwezi. Unajaribu kupanga hakapangiki. Unajaribu kuingiza haingii. Siinua mkono mbele za Bwana, mwambie Bwana nibadilishie. Bwana nipe huu mji pia. Nipe huu biashara katika mji huu. Panua mipaka yangu. Na kwa wale mnakubaliana, mnasema ikue hivyo kwa maisha yenu. Ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha kwa sababu you are not alone.